Habari mapionea, ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kwamba mradi wetu unaenda vizuri, kuna vitu vingi vinaendelea kuwekwa. Hizi hatua ni za polepole, tupo kwenye njia sahihi sana. Kwa sasa ukiangalia trendi ya nchi yetu jinsi inavyokwenda na msisitizo anaotoa Mheshimiwa Rais, tunapata matumaini makubwa. Hakuna haja yoyote yule miongoni mwetu kuwa na dukuduku ya aina yoyote. Sasa mimi nimerekodi voice hii nikiomba msaada niulize, nikiingia kwenye hii Pi hapo mpya ambayo imewekwa, ukifungua pale wanakuletea kipengele cha download. Sasa kwamba ina maana zile app huwezi kuzitembelea au kuziona, japokuwa wamearati pale kwamba ni kwa matashi ya pioneer kuzizungukia zile Pi. Kama ukisoma yale maelezo pale chini kidogo pale wakati unafungua, ni lazima kuanza kudownload kwanza, ndipo mtu anaweza kuziona hizi apps zina nini, au pale pale zinafunguka, au ni tatizo lilopo kwenye simu yangu, au sio? Maana hivi sasa tunajihadhari tusije tukafungua tukadownload vitu kumbe ndio tunalikisha taarifa zetu zikatuletea shida. Naomba msaada kwa hilo, kwamba ile kuna ambaye amefungua ka download au ile ya kudownload ni inayotoka kwenye app zingine tofauti na ecosystem. Asante kwa msaada.
Bosi mkubwa, hicho unachokisema kinatokea kwenye kila tangazo linalotolewa kwenye Pi app. Pale mwisho huwa ni kiungo kile kwa mtu ambaye anataka kudownload ile app na kuanza kuchimba, na ndio maana utaona wanaandika download start mining, iko hivyo. Kwa hiyo haina maana kwamba ukidownload ile ndo unaenda kuziona hizo application. Hizo application zipo kwenye blog ya Pi ambayo kule kuna zile application za kwanza kabisa ambazo ziliwekwa na, lakini pia unaweza ukaziona kwenye Pi ecosystem ukiingia kwenye Pi browser zipo kule. Nafikiri ni kitu cha namna hiyo. Tangazo lolote ambalo huwa linawekwa hapo, ukilifungua ukisoma maandishi yake, mwisho utakuta kuna hiyo message. Unaambiwa unataka kuchimba Pi, download na uanze, ni rahisi. Ndio inakuwa ina message inayofanana na hiyo. Kwa hiyo achana nao. Na wanaweka hiyo, unaweza ukajiuliza kwa nini wanaweka. Wanaweka kwa sababu haya matangazo wanayokuwa wanayatoa yapo pia kwenye website ya Pi, unaona, na kwenye blog za Pi. Kwa hiyo wanaamini kwamba kuna mtu mwingine anaweza akasoma kupitia website, umeona, ndo anamwekea hiyo linki kwamba kama atapenda kuanza kuchimba Pi basi adownload hiyo application aanze kuchimba Pi. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Puuza tu, endelea tu na mambo yako mengine. Ukitaka kuziona hizo applications unaweza ukazienda tu kule kwenye Pi browser, ukifungua pale kwenye ecosystem unazikuta. Na mimi nimeona nasema ziko tano, lakini mimi nimeona nne. Nimeona hiyo Map of Pi, kuna hiyo sijui Pi Fruit, kuna ile nyingine sijui Explore Pi nini, na ile Global Pi Market. Sijajua nyingine ni ipi, lakini ziko pale. Pi zingine nani zingine zozote hamna zingine zozote bado. Ziko hizo tano tu, kwa labda tusubiri zingine huko mbele.